Mbunge oye! Mama Samia oye! Punga mkono kwa mheshimiwa mbunge hapo hapo ulipo, kwa sababu una furaha. Punga mkono, punga mkono.
Inawezekana tumechelewa, lakini wakati wa Mungu ndio sasa. Mungu alipanga zahanati ianze kujengwa leo, tumeanza kuchimba msingi kwa pamoja. Hii ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu haubishiwi wala hauwezi kutukosoa. Mungu alipanga leo tuanze kazi hii njema kwa ajili yake. Kwa hiyo nitaka niwatie moyo, niwaombe sana. Twakuchelewa, lakini kikubwa tufike salama. Tufike salama. Mimi niliwaambia kama mbunge wenu nitashirikiana na mwenyekiti wa kijiji, nitashirikiana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha Mapando inapata zahanati. Ndio maana leo nimekuja hapa. Kwanza nimemwambia mkurugenzi aniletee injinia aje afanye msingi, aseti msingi.
Naam, kwa majina naitwa Peter Malekela, nimetoka ofisi ya mkurugenzi idara ya ujenzi.
No.
Napenda kuwatangazia tu na kuwashukuru wote kwa wananchi waliojitokeza hapa. Tayari kwa ujenzi tunaweza kuanza na tumepata fundi. Eneo limeshawaonyesha kwa kuonyesha layout ya msingi na tayari kwa kazi kuendelea. Kutokana na ujenzi utakavyoanza, kuanzia tumeanza huu ujenzi mpaka utakapokamilika, tutakuwa tunashirikiana na mafundi ofisi ya ujenzi, tutakuwa tunafika katika eneo hili.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa Matomaso naye pia wapo, wacha tuwaaminishe. Na kwa sababu wakati ule wa Yesu Kristo kuna watu walikuwa na macho lakini hawaoni. Kweli si kweli? Walikuwa na masikio na hawasikii. Kweli si kweli? Haya basi tupige makofi mengi kwa Yesu Kristo. Ndugu zanguni, nimekuja hapa sijaja mikono mitupu. Nimekuja na fundi kupitia serikali yetu kuonyesha dhamira kwamba kituo cha afya kitakachojengwa hapa, zahanati itakayojengwa hapa iwe ni ile ambayo ina vigezo vya serikali. Tusikusanye kusanye tu tukapaka matope hapa, kesho jengo linaanguka. Hapana. Ndio maana toka siku ya kwanza injinia wa ujenzi wa serikali amekuja hapa. Jambo la pili, nimekuja hapa kuwaomba mwenyekiti wa kijiji, maadamu ili eneo mmeamua wenyewe, naomba sana mpange ratiba ya watu kushiriki shughuli za maendeleo. Mwenyekiti asiyetoka ndio mchawi wa maendeleo ya Mapando. Wale watakaopinga ili mwenyekiti, mna sheria ndogo ndogo, chukueni hatua kwa huyo mtu, kwa sababu akiumwa hatuwezi kumkataza kuja hapa. Kwa hiyo leo hakuna hiari ya kuja kushiriki hapa, kila mmoja lazima aje ashiriki hapa. Piga makofi mengi kwa ajili ya jambo hilo. Tusikubali watu wanaotaka kutuvuta mashati nyuma. Wakiumwa watakuja hapa kutaka dawa, hatutawabagua. Kwa hiyo hii haina hiari kwa sasa tunapoanza. Nguvu za wananchi zitumike. Kama tumeweza mchanga, kama tunasogeza mawe, kama tunafanya kuchimba msingi, kama leo na mimi nimechimba, kwani hapa nimechimba nimelipwa mimi? Si nimechimba mwenyewe. Kwa hiyo naomba niwaambie, mimi nimetoka Ikungi nimekuja kuchimba hapa. Huyu wa Mapando hapa kama achimbi, huyo si mchawi, sio mchawi. Mchawi si mbaya, si ndio jamani? Mkimaliza hapa mjue penje itofai, si ndio? Mbunge wenu nimewaletea matofali 300 yaje anze kazi. Nimewaletea mifuko 10 ya simenti iko kwenye gari, muanze kazi. Hapo vipi? Hapo vipi? Mapando oye! Zahanati imejengwa haijajengwa? Basi kama inajengwa kwa mtindo huo, mimi mbunge wenu niko na nyinyi kuhakikisha kwamba zahanati inaanza kutoa huduma haraka iwezekanavyo. Tutaendelea kushirikiana na wafadhili kuwaomba waje watunge mkono. Tutaendelea kushirikiana na serikali kuwaomba pale mtakapofika. Mkifika kama hatujapata wafadhili mpaka kwenye lenta, nitamuomba Mama Samia alete hela aje amalizie zahanati yetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini naamini kabisa wafadhili wapo. Sisi watu wa Mapando tuna mashirikiano, na mimi mbunge na mashirikiano mazuri na watu wetu. Ninawahakikishia mwendo ndio huu, tuanze kwa kasi hii.
Kama tulivyotembea kutoka pale tuje mpaka hapa Kilimbita Kinyegi kujojenga zahanati hilo. Ule hapo pakitana.
Wote sasa.